After 9 years tumekunanisha watu na stima watu 93,000. 93,000 people are connected to electricity today in Homa Bay County. Tunaelewana? Tunajua bado tuko na matatizo ya maji hapa Homa Bay Town. Sawa sawa. At the moment tukiendelea saa hizi tuko na pesa milioni 700 ya town ya Oyugis. Saa hizi tunaendesha mambo ya maji pale Oyugis. Tukiendelea saa hizi town yetu ya hapa Kendu Bay tuko na milioni project ya milioni 600 inaendelea ya maji pale Kendu Bay. Katika mji huu wenu wa Homa Bay, we have a program we are going to sign shortly ya 1.2 billion ya maji ya hapa Homa Bay City. Wawinjore, elewana? Lakini pia mimi nimekuja hapa. Sawa sawa. Nasema kuna barabara ingine hapo. Haya, mtaniambia ndio niende nipange. Lakini hata na hivyo, leo nimewatembelea niwasalimie, na si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka ujao. Nyinyi watu wa Homa Bay County muko tayari? Muko tayari tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja na watu wa Homa Bay, pamoja na watu ya region hii? Mimi nimekuja niwaambie hivi, na nataka mnisikize kwa makini. Mimi nasema hiyo mpango ya serikali ya mwaka ujao, priority number one, agenda number one katika budget ya kwanza, vile tulikuwa tumepangia ndani ya Big Four, mimi ninasema mwaka ujao we must commit the first 100 billion Kenya shillings in making sure these young people have opportunity to work. Nyinyi mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri. Mimi ninasema hivi, kuna vile tulikuwa tumepanga, lakini tukaletewa shida na mambo mengine ya kubadilisha katiba sijui na nini. Lakini mimi nawaambia priority number one sio kubadilisha katiba, ati tutengeneze mamlaka ya rais, ati tuongeze cheo sijui ya viongozi. Priority number one ni kuweka pesa katika miradi na mpango ambayo itapatia hawa vijana ajira kwanza, as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Homa Bay, wengi wetu hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na degree, diploma na certificate? Mimi nauliza nyinyi hawa vijana, kabla hatujapanga mambo yetu kama viongozi, mambo ya ubinafsi, si jameni tupange kwanza vile hawa vijana wetu watapata ajira? Ala, ama namna gani? Let us get our priorities right, my friends. Sijui kama tunaelewana. Ndio muliona mimi nilikosana na wale watu wa BBI na Rege, kwa sababu nilimwambia hamuwezi kupanga vile tunaweza kujiongezea viti kama viongozi kabla hatuja sort out mambo ya hawa vijana. Watu wawache bwana. Watu wa Homa Bay, sijui kama tunaelewana. Mimi nauliza wewe mtu ya Homa Bay, what is a priority? Priority ni kubadilisha katiba ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi? Si priority ni hawa vijana wetu jameni, tuwapatie ajira kwanza. Ah, bwana, watu wawache madharau bwana, na wawache kiburi. Kenya ni yetu sisi wote, sio ya viongozi peke yao. Ama ni aje watu wa Homa Bay? Bwana, lazima tuambiane ukweli. Tunaelewana? Mimi nasema jambo la pili. Mimi nasema jambo la pili. Kenya asilimia 80, 80% ya biashara.